Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Moja kati ya habari ambayo ina trend kinoma noma kwenye social network nikimaanisha mitandao ya kijamii yani Instagram, Twitter, lakini Facebook pia na mitandao mingine, ni inamuhusu Aslay Isiaka, msanii wa kizazi kipya au tasnia ya Bongo Flava toka Tanzania. Umeona bana, huyu jamaa ameweza kufanya tukio fulani hivi ambalo limevuja, yani kuna video yake ambayo imevuja ya utupu, video ambayo ni ya ajabu kinoma noma, yani Aslay akiwa anafanya mambo fulani hivi ya faragha na mtu wake. Umeona bana, mtoto fulani hivi ambaye pia ni mtu wa mitandao ya kijamii, nikizungumzia TikTok kwa watu ambao wanatumia sana mtandao wa TikTok au Instagram, wanamjua sana huyu bidada ambaye anaonekana pia kwenye hizo hapo picha. Umeona bana, ndo mtu ambaye Aslay alikuwa akimpelekea moto kinyume na maumbile. Umeona bana, so hii video imesambaa kwa kiasi kikubwa sana, umeona bana, ikiwa ni baada ya kupostiwa na bidada wa taifa Mange Kimambi. Umeona bana, ikumbukwe neno connection na ni kitu ambacho kwa kijana wa sasa hivi ambaye anatumia au anamiliki smartphone au simu yoyote ambayo inaingia kwenye mitandao ya kijamii, basi akisikia neno connection basi huwa anashtuka kinoma noma na kuuliza ni connection ya nani. Basi Mange ndo ambaye alitengeneza hilo neno la connection, ambapo yeye huwa anadili sana kwa na kutafuta video ambazo zinakuwa zinarekodiwa na mastaa au watu maarufu wakiwa wanafanya mapenzi na sura zao zinaonekana vile vile. Umeona bana, last time tumeweza kuona Gigy Money, lakini pia za kina Rudiva, kina Chege na watu wengi sana ambao ni maarufu. Umeona bana, so Aslay Isiaka ni jamaa fulani hivi ambaye watu wengi wanamjua kwamba mshikaji au mchizi ni mpole sana na hakuwahi hata siku moja kuwa kwenye hizi hapa tuhuma. Umeona bana, so dada wa taifa au Mange Kimambi kaweza kuachia hii hapa connection. Mara ya kwanza aliposti kwamba baada ya Ramadhani ataweza kuiachia, lakini mwisho wa siku wale watu ambao wapo kwenye hapo wameshtukia Mange Kimambi kaweza kuachia. Haijulikani ni kwa nini au vipi, labda wameshindwa kuelewana vizuri na Aslay, sababu alitoa taarifa kwamba ataachia, so labda maybe Aslay alimcheki au yeye alimcheki Aslay labda kwenye masuala fulani hivi ya kifedha, wakashindwa kuelewana, so ipo kama hivyo. So Mange Kimambi kwa mara ya kwanza aliweza kuposti, umeona bana, picha ya Aslay, lakini pia na kipande ambacho kinaonyesha Aslay akiwa design kama anafanya vitu fulani hivi, nadhani mnaelewa kwa wakubwa au watu ambao wamesoma Cuba. Umeona bana, Mange Kimambi aliweka hiyo post, lakini pia aliambatanisha na caption ambayo imeandikwa kwamba kudadeki mnalala mnalala gani du Aslay ndani ya bonge moja la movie dadeki hila anapeleka moto vizuri mpaka nimetamani nyie. Aslay anajua sana, hana papara kama chuma cha chuma nyie, dem kalia hadi amekaukiwa na sauti. Kwa vile ni mwezi wa Ramadhani sitaweza kuharibu swaumu yangu na kuharibu na kuharibia watu swaumu zao. Nimeona nisubiri nitaiposti siku ya Idi. Nyie mnaonaje? Aliweza kuuliza hivyo, so watu wengi kibao kibao kibao, takribani watu 1000 na kuelekea 2000 waliweza kushuka chini na orodhesha au na kuonesha mitazamo yao, na ila wengi wao wakitamani Mange aweze kuiachia iyapo connection ya mzee baba Aslay. Umeona bana. Kesho yake huyu jamaa aliweza tena kupostiwa na Mange. Umeona bana, aliandika kwamba Aslay, Mange Kimambi yani anamaanisha, aliweza kuandika kwamba Aslay sio mtu mzuri kabisa na kilainishi pembeni kamtifua mtaro huyo dada mpaka huruma, ila mabinti mmekuwaje mnatufuriwa mitaro kirahisi hivyo, alafu kidemu kinaamshwa kinajitia kina usingizi nyie. By the way, hakuna aliyerekodiwa, wamejirekodi wote wawili, maana movie ilimeanza kama zile za maprofessional nyie, itaachiwa siku ya Idi na watakia mfungo mwema. Umeona bana, Mange Kimambi aliweza kuandika hivyo kwamba mpaka kilainishi fulani hivi kwenye hizo picha unazoziona, nadhani kuna hiyo hapo video, yani kwamba Aslay pamoja na huyo bidada ambaye pia ni mtu wa mitandao ya kijamii waliweza kukubaliana kwamba wajirekodi, mwisho wa siku ndio ikawa hivyo, akawa wametengeneza kama movie. Ila sasa ndo Mange Kimambi pia kashaachia, na mwisho wa siku naambiwa wale watu ambao wanatumia Mange Kimambi hapo tayari habari wanayo mpaka sasa hivi, wanaangalia tu video wakiwa wametulia, sio wakiwa wapi. Umeona bana. Nilitaka niweke hapa kipande kidogo muone, sababu mimi pia ni mtu ambaye nimeweza kuiona hii hapa video, lakini mwisho wa siku nikasema kwamba nikiweka hii video mwisho wa siku YouTube au Instagram, lakini pia TikTok, sababu hii video nitaiposti au nimeiposti katika mitandao mingi ya kijamii. So kila mtandao unakuwa na itikadi fulani hivi. Kwa hiyo itikadi zinakuwa zinazingatiwa kwamba ukizingua kidogo unaweza ukapoteza akaunti yako kwa kuposti video za utupu. So tunaweka picha kama hivi, ila ambaye atahitaji anaweza kucomment kwa hapo chini au kaweka namba au kaandika hapo unahitaji, mimi nitashuka chini, au naweza nikaacha namba yangu mwisho wa siku kwa hapo mwisho ukani DM WhatsApp, na mwisho wa siku nikaweza kukuforwardia hii hapa connection ambayo ni nzito kinoma noma. Umeona bana. So bidada mpaka sasa hizi kachafuka kinoma noma, yani kahiti, kwa anajulikana, lakini mwisho wa siku sasa hivi ndo anaongelewa sana kwenye peji mbalimbali za udaku na mapeji mengine. Hata Facebook pia watu wengi sana wamekuwa wakiposti picha ya udada wakiwa wameunganisha na picha ya Aslay wakiuliza imekuwaje, kwani wengine wakisema kwamba tayari wanayo connection, wakitaja dau au pesa kwamba shilingi fulani hivi kama fresh fresh mimi nakutumia hiyo hapa connection ya mzee baba Aslay. Umeona bana, ikumbukwe Aslay ni baba wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Moza Aslay Isiaka. Umeona bana. So swali langu ni kwamba mtoto bado ni mdogo, ni sawa anaweza kukutana na hiyo hapo video, ila mwisho wa siku anakuwa na mitandao pia inatunza vitu. Umeona bana, yani moja kitu ambacho kinatunza sana vitu au kumbukumbu ni hizi mitandao ya kijamii. So mpaka mwisho wa siku dogo akija kukua, lazima atakutana na connection ya baba yake, video ya baba yake. So atakuwa tayari ameona utupu wa baba yake akiwa tena akifanya mapenzi kinyume na maumbile. Umeona bana. So hili ni tatizo, umeona bana, kwa sisi vijana kufanya mapenzi huko tunajirekodiana. Nini mtazamo wako au nini comment yako juu ya hapa issue ya Aslay ambayo imetokea, kijana ambaye ni mpole, lakini mwisho wa siku watu wamemjua kwa upande wa pili, watu wengi wakisema kwamba jamaa kumbe pia yuko hivyo. So kuna watu ambao wameonekana kuchukizwa sana na hii hapa video, lakini mwisho wa siku wengine wameonekana kuchukizwa pia na Aslay kwa hiki kitendo, lakini wengine wakimwombea bidada wa taifa Mange Kimambi aweze kuifuta hii hapa video. Kuna huyu hapa anaitwa Susan, yeye ameweza kushare mtazamo wake na watu wengine pia. Kasema kwamba hayo mafuta tunawapaka watoto zetu, kumbe yana matumizi tofauti na hayo, mbona hamjaniambia sasa? Lakini kuna huyu Badru anasema ikawe heri, usisahau tu dada wa taifa, hakuna namna ya kukupa zawadi siku zaidi, siku kuu zaidi ya kuchangia hapo. Okay. Haina noma, yani kamwambia Mange kwamba watachangia hapo ili mradi aweze kupata maokoto ya siku kuu ya Idi. Lakini kuna Beatrice anasema da Mange na sisi wa Sabato tutasubiri mpaka Idi, usifanye hivyo dada. Lakini kuna Ace anasema in case Idi haijafika umemwachia Laitox mzigo, sisi binadamu bwana, da noma kweli. Lakini kuna huyu hapa Zeblian anasema kwa hiyo dhambi ukiifanya baada ya Ramadhani ni sawa, hapo mnafunga au mnashinda njaa? Kamuuliza Mange hivyo. Lakini Juma yeye kaandika kwamba maadili yapo wapi, heshima ipo wapi? Mange mbona unataka kuwatia watu dhambini? Hutu upo wapi? Haya, na hiyo video ipo wapi? Lakini kuna Badru, okay, bado comment yake nishaisoma. Kuna Dalali Mlembo, yeye anasema jamani, baba Moza alikuwa hana kashfa yoyote huyu. Lakini kuna mama Lao anasema dada, hivi sasa hivi kutifuana mitalo watu wameona ni jambo la kawaida kabisa. Mungu aniepushe na hilo jambo, ni baraa. Kuna Uzu anasema hayo mafuta yana faida gani jamani? Nao dada kaamua atoe video kumuumiza Aslay. Kuna Mobeto yeye anasema kwa hiyo Wakristo unatutenga. Lakini kuna Isaac anasema kipindi cha Kwaresma hatuna reaction, kipindi cha Ramadhani kuna reaction. Hii sio sawa. Lakini kuna Angelo anasema asiguswe crush wangu. Umeona bana. Kuna Amos anasema Mange, leo sijalala, nimeweza kujiunga na hap kabisa mapema. Lakini kuna Sitidora anasema leo nimechemka sana. Kuna baba jitu zima analalamika na namuuliza nini baba, nimelipia kwa Mange alafu mzigo anautuma after Ramadhani, nikifa je? Okay, sawa. Lakini mwisho wa siku kuna Kangaza anasema we dada, sisi tuko kwa Rezma na ulimpost Gigy, sasa na hiyo posti tu hapo haina dini kama serikali. Kuna huyu hapa Major anasema ino walilai in lai. Okay, sawa, haina noma. Kuna Mr. Wari Star anasema du, kijana anatembea na tui la nazi. Okay, lakini kuna Zudiva anasema da, wasanii karibia 99% wa fil. Okay, sawa, haina noma. Miliam anasema ndo maana Tesi akamwacha Aslay. Adelina anasema kwa hiyo Aslay anakula behind, dunia inakwenda, mbona watoto wadogo wanapenda ujinga? Umeona bana. Hizo ni comment chache ambazo nimepita nazo. Comment ziko nyingi sana, zaidi ya 4,000 na so nikisoma comment mwisho wa siku utashindwa kufanya mambo mengine, utasikiza comment. So usite kuangalia na video ambazo zinazokuja. Mwisho wa siku unachotokea kufanya wewe ni kujiunga nasi, yani kuwa familia yetu kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe. Yani kuna hiyo button nyekundu iliyo chini ya video yako hapo imeandikwa subscribe, make sure unaigusa na bonyeza neno lililoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele itatokea kwa hapo mbele ili kuzipata habiti zote na habari ambazo zinakuwa zinatokea hapa hapa Mega TV Online. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, TikTok hivyo hivyo, Facebook pia Mega TV Online, na comment kinoma noma. Na mimi naitwa Msanuaji au Mr Update wa Mega TV Online. Nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao, na tuko pamoja sana.